Na changamoto tunaipata vile vile ya usimamizi, kwa sababu hata kama unavyoona meneja wa mradi hayupo hapa site, wala hamna site engineer na wala engineer yote wa mkandarasi hayupo, na mradi upo kama ambavyo unaonekana, hakuna activity yote inayoendelea. Na zaidi sisi ambacho tumekifanya kama RUWASA ya wilaya, tulifanya mawasiliano kwa sababu sisi kwa nafasi yangu sitambuliki kimkataba, sipo kabisa katika ule mkataba kama project manager. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nikiona kama kuna changamoto yote ya ucheleweshaji, ninachofanya ni kuwasiliana na RUWASA mkoa ambao nao wanafanya mawasiliano tena na hicho kitengo cha uchimbaji wa mabwawa, na hilo tumelifanya na tuliandika vile vile hata kwa kukumbushia umuhimu wa kuwepo kwa project manager site, lakini hata hivyo bado haijafanyika.
Na mimi nilisikia malalamiko kwa wananchi, ndio maana nikasema hapa lazima tuje tuone kwa macho, tusio tunasikia tu hadithi kwa wananchi, bora tuje tujionee na tuelewe nini kimetokea, kwa kuwa tumeona hapa kwa macho. Kwa hiyo hapa huyu kwa kuwa ameshavunja utaratibu, basi sitomwomba Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwenye mamlaka yake, wavunje mkataba na huyu mtu kwa sababu yeye mwenyewe atoka kwenye vigezo. Tutamwomba avunje mkataba, atafutwe mtu mwingine ili tuweze kuendelea na huu mradi. Lakini hivi haiwezi kuvumilika kwamba amechukua fedha ya serikali alafu amepeleka maeneo mengine ambayo kufanya mambo yake mengine. Hii sio sawa. Lakini pia wale wananchi ambao wako ndani ya eneo la mradi, kwa sababu liko ndani ya uwezo wetu, tukamilishe zoezi la tathmini kwa haraka ili wananchi wale waweze kupata fidia yao kwa haraka, waweze kupisha eneo hili la mradi, kwa sababu wao wanaona kwamba huu mradi hapa unaendelea, alafu na wao wako pale, manake hawajui hatima yao. Kwa hiyo watakuwa wanaendelea kuishi pale bila ya amani, kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu tuweze kufanya nacho kwa haraka, ili hao wenzetu ambao tumewapa hii nafasi ya kufanya mradi huu wasipate sababu na visingizio. Lakini solution ya maji ya Manga, lakini na maeneo ya kwenye kata yetu ya Mkata ni huu mradi hapa. Sasa ikiwa changamoto yake solution yake ni hii, halafu wako watu ambao wanatukwamisha, kiukweli hatuwezi kukubali, lazima tuwe wawazi. Wanapotukwamisha wakumbuke tunapoenda kwenye uchaguzi, hao ndio wanaofanya CCM wananchi wasielewe. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.